Lissu hastahili kuwa Chadema, ajadiliwe. Lissu hastahili kuwa Chadema, ajadiliwe. Mpenzi mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimeibuka muda huu kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kufuatia vuguvugu zito linaloendelea kwa sasa nchini juu ya uchaguzi wa chama hicho katika ngazi ya mwenyekiti taifa wa chama hicho, ambapo nafahamu ya kwamba kwa sasa mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaendelea kuchukua sura mpya na kugusa hisia za wengi, huku wadau tofauti wakijitokeza kila uchwao na kueleza msimamo wao kuhusiana na wagombea wa nafasi mbalimbali waliochukua fomu au kutangaza nia ya kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo. Pamoja na mambo mengine, mvutano na mchuano mkali unaonekana kuwepo kwenye nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho kikuu cha upinzani hapa nchini, ambapo mwenyekiti anayemaliza muda wake aliyechukua fomu ya kutetea kiti chake Freeman Aikaeli Mbowe anakabiliana na wagombea kadhaa kwenye nafasi hiyo, huku mshindani wake wa karibu akiwa ni makamu mwenyekiti wa sasa wa Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu. Mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba Tanzania, yaani JUKATA, Bobu Chacha Wangwe, naye ni miongoni mwa waliojitokeza kutia maneno kwenye mchuano huo, ambao kwa mtazamo wake amesema wazi kuwa kwa sasa Chadema inamhitaji zaidi Tundu Antipas Lissu kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Bobu Chacha Wangwe ambaye pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametumia mitandao yake binafsi ya kijamii kuandika maelezo yafuatayo kwa Watanzania na wanamageuzi wenye mapenzi mema na Chadema na taifa letu, kwa vijana wanaotamani kufanya siasa za upinzani kwa miongo kadhaa ijayo, Lissu is the way. Hawezi kuwa mkamilifu kama binadamu, lakini ana sifa muhimu kwa maslahi ya Chadema na taifa. Kwa kizazi hiki watu wa aina yake ni wachache sana. Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema haiwezi kuwa habari njema kwa watawala. Huyu ndiye mtu sahihi. Tutakuwa na wakati mgumu sana katika kufanya siasa kama atashinda mtu mwingine zaidi ya Lissu. Mfano, ikitokea Mheshimiwa Mbowe ametetea kiti chake kule bungeni, kesho kutwa kina Kibajaji wakipeleka mswada wa kuondoa ukomo wa urais, tutakuwa na hoja gani za kutetea ukomo? Zipo hoja nyingi ambazo tutakosa uhalali wa kuzisemea. Tuwaunge mkono tunaowapenda, lakini tusifikirie pia uendelevu wa chama, sustainability, baada ya uchaguzi. Natambua uwezo na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Mbowe na nikiri tu tumekuwa na ukaribu kuliko ukaribu wangu na Mheshimiwa Lissu, lakini kwa maslahi mapana ya chama ambacho amekijenga kwa gharama kubwa, naona Lissu anatosha kabisa kumpokea kijiti cha uwenyekiti, hasa kwa wakati huu ambao tuko kwenye matatizo makubwa ya kidemokrasia. Morali za watu wetu ziko chini, hasa baada ya kuumizwa na mifumo ya uchaguzi. Kwa mazingira haya, mabadiliko ni muhimu ili kuirejesha. Lissu akishinda, tutakuwa na timu kamili. Mwenyekiti Mbowe atabaki kuwa mzee wa chama na mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama, hivyo bado atakuwa na nafasi ya kujenga chama. Waliorudi nyuma kisiasa naamini watarudi kazini, na wasioitakia mema Chadema wataona aibu sana. Habari ya kuwa neutral ni unafiki. Mimi niko na Lissu, tufanye kampeni za kistaarabu wote. Hawa ni viongozi wetu, ili tuendelee kutoa somo kuwa chama chetu ni cha kidemokrasia. Huyo ni Bobu Chacha Wangwe, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba Tanzania, yaani JUKATA, kwamba tunamhitaji Lissu, Mbowe apumzike. Lakini pia kwa upande mwingine, Chadema Kemondo wao wamemuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika tawi la Kemondo kata ya Igoma jijini Mwanza wameeleza wazi msimamo wao wa kumuunga mkono Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Wanachama hao wamewataka wajumbe wa uchaguzi wa chama hicho kuchagua Lissu kwa madai kuwa ndiye anayefaa kukiongoza chama cha Chadema katika kipindi hiki. Wanachama hao wamesema wanatambua juhudi na mchango mkubwa wa Freeman Aikaeli Mbowe katika uongozi wa chama kwa miaka mingi, lakini wanaamini ni wakati mwafaka wa chama kumpa nafasi kiongozi mpya mwenye uwezo wa kuendeleza mafanikio ya chama. Hata hivyo, wanachama hao wameeleza wasiwasi wao juu ya baadhi ya wanachama ambao wanadaiwa kumuunga mkono Mbowe kwa maslahi yao binafsi. Wamedai kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda Victoria Ezekia Wenje ni mmoja wa wafuasi wa Mbowe ambaye wanahisi hana nia ya dhati kwa maslahi ya chama. Lakini kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Yeriko Nyerere, ambaye katika mchakato wa ndani ya chama hicho wa uchaguzi unaoendelea ameweka wazi kuwa ni shauku yake kuona mwenyekiti wa sasa Freeman Aikaeli Mbowe anastahili kuendelea kuongoza Chadema kwa miaka mingine mitano. Mara zote amekuwa akitoa sababu lukuki za kuthibitisha kile anachokiamini kuhusu Mbowe. Kupitia machapisho yake tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii, Yeriko Nyerere ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema amekuwa akimshushia lawama na kumkosoa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti taifa, kwa kila anachodai kuwa hana sifa za kushika nafasi hiyo anayowania. Nilipoeleza katika makala kuu, makala iliyoangazia kwa namna gani anamwamini Mbowe kuliko Lissu kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwamba Lissu hana sifa za kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa sababu ni muongo, wengi mlipinga na matusi juu. Niliorodhesha uongo wake mwingi ikiwemo uzushi wake juu ya kinachoitwa mabilioni ya Abdul. Sasa akiwa Maria Space alimtuhumu na kumzushia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwamba alijiamulia yeye binafsi kumwalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kongamano la Bawacha na kutoa tuzo. Sasa ushahidi mwingine wa uongo wa Lissu ni katika video. Ameambatanisha video kwenye chapisho lake, sauti akisikika akimsifu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uamuzi wa chama kumwalika katika kongamano hilo, hii ikithibitisha kuwa Lissu alishiriki kumwalika rais kwenye kongamano hilo kwa namna Lissu alivyokidhalilisha chama huko nyuma na akikituhumu chama na viongozi wake kwa mambo mbalimbali, akitoa siri za kamati kuu na kukibagaza chama vilivyo, na diriki kusema Lissu anakosa sifa hata ya kuwa mwanachama tu wa Chadema. Naomba ushikilie hapa mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba Lissu anakosa sifa hata ya kuwa mwanachama tu wa Chadema. Kama kamati ya uchaguzi itafuata kanuni za uchaguzi, basi Lissu anatakiwa kuondolewa kwenye kinyang'anyiro hiki kwa kuwa amevunja maadili ya kanuni za uchaguzi. Hayo ni maneno ya Yeriko Nyerere ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Chadema Taifa, lakini pia kada na mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Naomba nirudie hapa. Anasema basi anasema kama kamati ya uchaguzi itafuata kanuni za uchaguzi, basi Lissu anatakiwa kuondolewa kwenye kinyang'anyiro hiki kwa kuwa amevunja maadili na kanuni za uchaguzi. Yeriko Nyerere anaendelea kwa kusema kamati kuu ya chama ina kiapo cha wajumbe kuhakikisha wanalinda siri za chama na haitatokea mjumbe wa aina yoyote kutoa au kuzungumza mambo yaliyojadiliwa katika kamati kuu, lakini Lissu kayamwaga yote hadharani, jambo ambalo sio utaratibu wa vyama vyote vya siasa duniani. Inashangaza kuona leo Lissu anakanusha hata yale ambayo alishiriki kuyaamua na kuyasifia kama mambo mema. Huyu ni muongo, mnafiki, mzandiki na mtu asiye na heshima kwa wengine. Lissu anawatungia uzushi wenzake kwa mambo ambayo naye Ni sehemu ya maamuzi bila kujali anakiumiza chama kwa kiasi gani, ili mradi yeye aonekane wa tofauti. Kiongozi asiye mkweli, asiyeheshimu wenzake katika nia moja, anapoteza sifa za kuaminika kukabidhiwa taasisi kubwa na nyeti kama Chadema. Hapo unapaswa kupashikilia, mtazamaji wangu. Tunaendelea. Kwa namna yoyote ile, Lissu hafai kuwa mwenyekiti wa chama chetu na hafai kuwa mwanachama wa Chadema. Nasisitiza kushauri kamati kuu ikutane kumjadili na kumwajibisha kiongozi huyu aliyekosa maadili ya kichama. Huyo ni Yeriko Nyerere ameyazungumza hayo. Mtazamaji wangu, kufuatia habari hii ambayo tumeisogeza kwako, wewe ni upi mtazamo wako na yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.